Yes, karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya mujarabu kweli kweli. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi, lakini kubwa zaidi bwana ni mambo mazito kweli kweli kati ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na Kibu Dennis Prosper. Mengi anazungumzwa, lakini mpaka sasa mchezaji amegoma kuongeza mkataba katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa za awali zinasema Simba wanamuhitaji mchezaji huyo kuendelea kubakia katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mchezaji amekuwa na ugumu kweli kweli kwenye kuongeza mkataba. Taarifa muhimu ambazo nimezipata mapema kweli kweli zinaeleza ya kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba miezi 10 iliyopita nyuma walikuwa wanafanya mazungumzo naye ya kuboresha mkataba wake na kuongeza muda ili aweze kusalia kwenye kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini jitihada zikawa zinagonga mwamba, na taarifa zinaeleza zaidi ya kwamba bana hatari akaitwa mezani, mchezaji akazungumza, lakini mwisho wa siku akala nyoya na hakuonekana tena, na mkataba wake unaisha mwishoni mwa mwezi huu. Hatari kweli kweli. Wapi anakwenda mimi na wewe hatujui, lakini tutakuja kukwambia hapa wapi ambapo anahusishwa. Lakini kubwa zaidi bwana, endelea kuwa nasi sako kwa bako ili uendelee kuselelea hizi taarifa za moto kweli kweli za Kibu Dennis Prosper juu ya klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni dau gani ambalo amewekewa utakwenda kulisikia hapa. Yusuf Katalambula, uko vyema?
Naam, namshukuru Mungu,
Uzima upo, lalamiki, mambo yako vizuri bwana.
salama kabisa, alhamdulillah.
Kibu Dennis Prosper anasumbua kweli kweli. Wekundu wa Msimbazi Simba kama vile sasa anawapelekesha hivi baada ya kugoma kuongeza mkataba mpya. Taarifa hizo nadhani unazo Katalambula.
Nazo.
Ndio. Lakini kabla tujazungumza, wacha tuzungumze kwanza na wadau hapa, tuambie kwamba wakati wanasubiria taarifa nzuri za Kibu Dennis Prosper, na hapa ndipo nyumbani kwake kwenye mambo ya tetesi na taarifa za ndani kweli kweli, wacha tuambie tu kwamba tunapoa nguvu na kampuni bora kweli kweli ya mabati.
Sahihi.
Hapa nazungumza na Mabati Bora TZ. Ni wazalishaji lakini pia ni wasambazaji wa mabati aina zote kwa migongo mipana, migongo midogo, bila kusahau bwana, mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Njoo na fundi wako pamoja na vipimo vyako, tutakuuzia bati kulingana na vipimo vyako. Yani pale pale kiwandani utasema aina ya bati unayoitaka, ukubwa wake na saizi zake ziko vipi, alafu tunakupa kulingana na wewe unavyohitaji. Wengine hawawezi kufanya hivyo, sisi tu pekee ndio tunakupa kile ambacho unastahili kupata kwa gharama nafuu, lakini misumari na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yetu pia na muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Ndugu yangu Katalambula, bana, dili hili limeonekana kuwa zito kweli kweli.
Naam.
Simba inasemekana walitaka kumuongezea mkataba Kibu Dennis miezi 10 iliyopita, mchezaji akagoma, wakafanya jitihada za kumuita mezani akakubali. Baada ya kukubali wakamwambia kitu utakachompa nini unataka. Mchezaji akazungumza anachokitaka, Simba akamwambia yote tutayafanya. Umeelewa vizuri eh? Akasema sawa, kama mtayafanya niko tayari, muiteni meneja wangu nije ni saini. Umeelewa vizuri eh? Akaitwa meneja. Akaitwa meneja akasema hapana, namtaka pia na mwanasheria wangu aongezeke ni saini mkataba. Akaitwa mwanasheria. Mchezaji akasema hapana, kuna kakaangu bwana yupo Kigoma, aje pia ili nisaini mkataba naye akiwa anauona. Unaona vizuri eh? Kakake akaitwa kutoka Kigoma akafika, lakini kawa hapana, akasema nitaongeza wakati mwingine.
Yeah.
Mchezaji akala nyoya. Simba tafuta tafuta na wewe. Ikiwa swala la mkataba mchezaji anakula kona. Lakini taarifa za ndani kweli kweli ambazo ni za uvunguni lazima uiname ili kuzipata. Unaona vizuri eh?
Yes.
Kuna timu hapa hapa Dar es Salaam inamhitaji Kibu Dennis Prosper.
Yeah.
Wamempa ofa ya milioni 300 kama za uhamisho hizo. Umeelewa vizuri eh?
Signing fee.
Na hizo mwambie unakula wewe mwenyewe. Wewe maliza mkataba wako, hizo unakula wewe mwenyewe. Alafu mshahara sisi tutakulipa milioni 12 kwa mwezi. Mchezaji ofa ndo inamuumiza kichwa. Mara ya kwanza aliambia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwamba kuna timu Norway ndiyo ambayo inamhitaji. Simba akasema sio shida, kama unataka uende nje ya nchi tupe namba.
Ndio.
Akawapa namba za mawakala.
Ndio.
Wale mawakala wakataka apitie chocho, Simba akasema a, fuateni taratibu. Dili lile likapotezewa. Lakini sasa hivi za ndani kweli kweli hizo za uvunguni ndo zinaeleza hivyo kwamba yupo kigogo na hizi timu za hapa hapa Dar es Salaam, kuna moja ndio imeweka dau la milioni 300 kwa misimu hii, maanake milioni 150 kwa mwaka, alafu mshahara sasa M12 kwa mwezi.
Miwili.
Tuanzie hapo Yusuf Katalambula.
Siku ama wiki ama mwezi kama nipo sahihi, tuliwahi kuijadili kauli ya kocha wa Azam ambaye ni wajina wangu Yusuf Dabo.
Bwana Yusuf Dabo ndio.
Alisema kwamba kuna wachezaji watano Azam anaweza kawasajili, watatu kutoka Young Africans na wawili kutoka Simba Sports Club.
Yeah. Wawili kutoka Simba, yes.
Na wachezaji wawili kutoka Simba Sports Club alikuwa ni Clatous Chota Chama pamoja na Kibu Dennis Prosper.
Pamoja na Kibu Dennis Prosper. Yeah.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho unaniambia, huenda ikawa hiyo timu ambayo inamtaka ikawa ni Azam FC, na kutoa M300 na mshahara M12 si jambo la ajabu kwa klabu ya Azam FC.
Okay.
Nikiangalia nafasi yake kwa klabu ya Young Africans, sioni nafasi yake ya moja kwa moja, ingawaje pia anaweza kuenda ka challenge pengine kwa baadaye akaipata nafasi ya moja kwa moja.
Yeah.
Lakini nikiangalia kikosi cha Azam FC, Kibu Dennis kwa jinsi anavyocheza na kwa staili ya Azam anavyocheza, namuona kabisa Kibu Dennis ana uwezo wa kuingia katika kikosi cha Azam FC moja kwa moja.
Ndio.
Kama itatokea Azam FC wakakamilisha dili la Kibu Dennis Prosper, ni kitu ambacho nimewahi kuzungumza mara kwa mara, takriban mwaka sasa unafika.
Yeah.
Ni huwa nasemaga kwamba ili Azam aweze kucompete na Simba na Yanga, kitu ambacho anatakiwa kukifanya inabidi awachukue wale wachezaji ambao wanategemewa na timu hizi zote mbili.
Yanga, yes.
Wakifanikiwa kuwachukua hao, basi wana uwezo wa kuijenga timu iliyokuwa bora sana.
Yeah.
Rejea Simba Sports Club misimu kama 7-8 nyuma huko, wakati wamestruggle zaidi ya miaka 4 kuchukua kombe, kwa maana alichukua Yanga tangia mwaka 2012 hakuchukua kombe, alikuwa Yanga alichukua makombe yake kama 4 hivi, Azam akachukua kombe lake moja.
Yeah.
Kitu ambacho alikifanya Simba, aliangalia wale wachezaji ambao wanang'aa upande wa Azam FC, akaangalia wachezaji wanaong'aa upande wa Young Africans.
Yeah.
Kwanza alifanikiwa kumchukua Aishi Salum Manula, Shomari Kapombe, Elasto Edward Nyoni, aliweza John Raphael Bocco, waliweza kufanikiwa kuwachukua. Lakini baadaye pia akaja akamchukua Haruna Niyonzima ambaye alikuwa anawaka sana katika klabu ya Young Africans.
Ndio.
Wachezaji wale watano waliingia kwenye timu moja na baadhi ya wachezaji wengine kutoka huko nje. Kwa moja kwa moja tukaona impact yao imekaaje, kwa sababu Aishi Salum Manula alichukua kipa bora mara kadhaa, John Raphael Bocco alichukua kiatu cha ufungaji bora akiwa na Simba, Shomari Kapombe alifanya vizuri sana akiwa na Simba, Elasto Edward Nyoni mpaka akapewa jina la kisu cha bucha, licha umri wake kwenda, lakini alikuwa amefanya vizuri sana, ikawalipa.
Yeah. Yeah. Yes.
Azam FC nao ni wakati sasa wa kuangalia wale wachezaji ambao ni potential katika timu hizi mbili ambao wana uwezo wa kuwapata, basi waweze kuwapata. Kwa hiyo kwangu mimi timu ambayo nahisi ipo hapa Dar es Salaam ambayo inamhitaji huenda ikawa ni Azam FC, na kama Azam watafanikiwa basi kile ambacho nilikuwa nakiota kwa muda mrefu pengine kinaweza kaenda kutimia, na labda tukaanza kuiona nao Azam wakiwa wanapishana katika kuchukua makombe. Labda msimu huu atachukua yeye, msimu huu atachukua Yanga, msimu huu atachukua Simba.
Simba.
Ya, hiko ndio kitu ambacho mimi nakiona kwa Azam FC.
Ndio, hiko ndio kitu ambacho Yusuf Katalambula anakiona, lakini mimi kwangu bado siwezi kufungua kodi. Nimekupa maelezo ya kutosha, inatakiwa pia mwenyewe uweze kujiongeza bwana. Timu gani hiyo ambayo imemwekea M12 kwa mwezi na mshahara huo ni mkubwa kweli kweli, mpaka Simba wenyewe wakatishika, lakini wakamwambia njoo tutakupa mshahara zaidi ya huo, lakini bado Kibu Dennis Prosper anaonekana kama vile ana sita sita kwenda kwenye timu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kumwaga wino. Tuzungumze kwenye nyakati, unadhani kwa nini nyakati hizi Kibu Dennis anatamani kuondoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Kwa sababu kikubwa ni mkataba, na Simba akamwambia watampa zaidi ya hiki ambacho anachotaka kupewa upande mwingine. Umeelewa vizuri? Lakini bado mchezaji amekuwa na ugumu. Nyakati zinaamua nini? Nini hasa ambacho kinapelekea Kibu Dennis kuwa kwenye nyakati hizi, ikiwa Simba ni timu kubwa, lakini Simba pia ni miongoni mwa timu ambazo zimemtambulisha kwenye mashindano hasa ya kimataifa ya Kibu Dennis Prosper?
Nikianzia hiki cha mwisho ambacho umekiuliza, afu nikimalizia na mwanzo ambapo umeanza swali lako. Ujue mchezo wa mpira wa miguu ni una muda mchache sana. Ukiweza kusurvive kwa miaka 10, wewe umefanya kazi kubwa sana, lakini zaidi ya hapo unakuwa na changamoto. Kwa muda ambao utacheza mpira kwenye piki yako kama miaka 6, 7 mpaka 8, unatakiwa uwe makini sana, kwa sababu baadaye ukija kustaafu mpira hakuna atakayekuonea huruma.
Yeah. Ndio.
Kwa maana maisha yako utaendesha kile ambacho umekivuna kutoka kwenye mpira.
Rejea wachezaji wengi wakongwe ambao walikuwepo katika ligi yetu hii ya Tanzania, leo hii nikwambia wako wapi, utaniambia wengine labda wapo tu mtaani, utaniambia wengine labda wamefungua maduka wanauza vifaa vya mtumba na nini, lakini ni wachache ambao labda wanaweza kaniambia huyu yupo sehemu fulani, huyu yupo sehemu fulani, tofauti na wenzetu.
Yeah.
Kwa hiyo maandalizi ya wazee wetu ama wachezaji wetu wa zamani yalikuwa yana shida sana. Pengine labda huu ni wakati wachezaji wa sasa wamejifunza na wanajua kwamba nikimaliza mpira kuna maisha baada ya mpira. Kibu Denis anaishi kwenye nyakati za ups and down.
Ndio.
Mara ya kwanza alikuwa ni mchezaji wa kawaida. Kuna kipindi hadi Simba mashabiki wa Simba waliamini kwamba anaweza kaachwa, na kama angeachwa isingekuwa story kwa sababu alikuwa na kiwango duni sana. Lakini alipokuja mwalimu Robertinho akainua kipaji chake akaja kuwa bora sana.
Yeah, sasa hivi amekuwa kama lulu huyu.
Tunaona hata timu ya taifa mara kadhaa amekuwa akicheza Kibu Denis.
Yes.
Kwa hiyo kwenye kazi yoyote ile hakuna huruma.
Yeah.
Yaani kwamba Simba wasiseme kwamba tumemtoa huko sijui aje atuhurumie, hapana. Kwa sababu akimaliza mpira haimaanishi kwamba nyewe Simba mtakuwa mnampa hela ya kula.
Lakini kuna mengine anazungumza Yusuf Katalambula, maana yule mpaka alipofikia, hatutaki tuzungumze mambo mengi tuonekana kama vile tunamjadili hovyo, si ndio?
Yes.
Lakini mpaka alipofikia, nadhani unanielewa, Simba amemsaidia sana.
Nakuelewa.
Alikuwa na zengo kubwa sana ambalo huenda lingefifisha ndoto zake kwenye mpira.
Ndio.
Simba waliingilia kati, walisimama. Umeelewa vizuri eh? Kibu Denis Prosper akabaki kwenye leli, umeelewa vizuri, akabaki kwenye reli, na mwisho wa siku Kibu amesimama na Simba akawa anamlipa vizuri.
Course, yes. Yeah. Ndio.
Hii haitoshi, naye Kibu kidogo onyeshe ungwana, hata kama anataka kuondoka. Simaanishi ungwana kubaki kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Umeelewa vizuri?
Yes.
Mimi bwana na vyanzo vyangu. Hizi ninazokupa ni za ukweli kweli kweli.
Ndio.
Wanafahamu baadhi ya mashabiki, tulizungumza kwa Satohola yao kabla hajasajiliwa, watu walikuwa hamjui.
Ndio.
Akaenda Yanga. Pacome Zouzoua alikwambia anaenda Simba, afu baadaye kaja nikabadilisha hapa hapa. Badala Pacome nenda Yanga, akaenda. Unaelewa vizuri eh?
Ndio.
Tukawapiga ile striker yangu alimficha Joseph Gwede, nikapiga na Hans Rafael wa Wasafi hapa hapa Data Sports.
Ndio.
Unaona vizuri? Hiyo sina shida. Benchikha na unakumbuka tulipiga zaidi ya mara tatu.
Yeah. Ndio zote na
Miezi miwili kabla, mwezi mmoja kabla na siku tatu kabla ya kuondoka tulipiga.
ndio.
Watu wakaja wakamwaga maua. Na hii nakwambia atuongee kwa ubaya. Umeelewa vizuri? Kuna maisha nje na fedha.
Ndio. Ndio.
Unaona vizuri? Yule alimpigania, kuna nyakati ngumu alikuwa anapitia.
Ujue kwa sasa hivi Kibu Denis kuna kitu ambacho amekiona.
Ndio.
Ana mwanasheria na wakala wake, ana brother wake. Ujue Simba ya msimu ujao, Simba inaenda kujengwa mpya. Kwenye ujenzi wa kitu chochote kile, kwa mchezaji yoyote inakuwa ni ngumu yeye kujihakikishia nafasi yake ya kuanza. Haujui anakuja mwalimu gani, haujui mwalimu ana falsafa gani, haujui mwalimu anaamini wachezaji wa aina gani.
Ndio.
Kibu Denis yeye kajipima, kaangalia, kaona hii Simba ambayo inakuja kujengwa, je, itakuwa ile Simba ya walimu ambao anaamini nguvu, au je itakuja Simba ambayo inaamini labda technical zaidi kuliko nguvu? Simba inaenda kujengwa, pengine labda kama mchezaji labda kapata za ndani, kajua labda kuna winga fulani fulani anakuja, anaweza akajipima naye akaona pengine mimi msimu ujao nafasi yangu inaweza ikawa finyu.
Ndio.
Kama nafasi yangu mimi ikiwa finyu, sipati muda wa kucheza, je, nikija kuenda sokoni nitakipata hichi ambacho kipo hivi sasa? Leo hii Kibu Denis watu wanamwekea M300,000 kutokana na ubora alioonyesha akiwa Simba.
Ndio. Okay.
Ingetokea kwamba yeye angekuwa anawekwa benchi, isingefika M300,000. Pengine hata Simba angemwacha bure, wachezaji kibao ameachwa bure. Kwa hiyo Kibu Denis ameiangalia kesho yake imekaaje, ndivyo ndio maana akaamua aweze kufanya hivi, na si dhambi. Lionel Messi wakati upo mdogo sana, FC Barcelona walimchukua. Wakati huo Messi ana upungufu wa homoni za ukuaji, familia yake ilikuwa ya kimaskini sana, lakini La Masia wanamchukua Lionel Messi, wanaanza kumlea, anapelekwa hospitali, anagharamikiwa shule, maradhi, dawa, kila kitu.
Yeah.
Anakuja kuwa mchezaji anayecheza FC Barcelona. Mwisho wa siku anaondoka anaenda Paris Saint-Germain.
Yeah.
Cristiano Ronaldo ametolewa huko, dili lake la kujiunga na Manchester United kutoka Sporting CP ilikuwa hivyo hivyo, tukashinda goli tu, anaenda anaanza Manchester United, lakini Real Madrid alipokuja akaachiwa, akaenda akakaa Real Madrid, leo yupo Al Nassr.
United, yes.
Kwa hiyo wachezaji wengi wanacheza timu na wanaweza akaondoka. Ndio maana nakwambia mchezo wa mpira wa miguu ni muda mfupi sana, lazima uiangalie kesho imekaaje.
Yeah.
Ukilemaa na kuangalia leo na kuona kwamba upo kwa ajili ya kulipa fadhila, hapana, ile ni kazi kama kazi zingine. Haupo sehemu kwa ajili ya kulipa fadhila, upo sehemu kwa ajili ya kufanya kazi, kwa sababu kesho na kesho kutwa ukija kustaafu, ili urudi katika hiyo timu, Kwanza labda uwe na elimu ya ukocha ama uje kuwa dokta, yani uwe na chochote ambacho kinaweza kukufanya wewe kurudisha pale.
Ndio. Kitakachokurudisha tena.
Leo hii John Raphael Bocco amepewa timu chini ya miaka 17. What if John Raphael Bocco angekuwa ana hiyo nani ya ukocha? Sasa hivi tungekuwa tunamzungumzia wapi?
Basi shughuli imekwisha. Hapana.
Angekuwa huko mtaani, Simba angekuwa anampelekea labda hii hapa nani, au angekuwa anamlipa, kwa maana angeisha. Kwa hiyo ndio maana John Raphael Bocco aliwaambia Simba kabisa, mimi kama mnataka niondoke, nataka niondoke. Wao wakawa wanamng'ang'ania abaki, akisema basi inabidi ipatikane sehemu ya kukaa. Kwa hiyo wachezaji wetu sasa hivi wamekuwa janja sana na wanajifunza kutoka kwa wazee wa zamani. Kwa hiyo chochote ambacho anakifanya Kibu Denis, mimi naamini ameiangalia zaidi kesho kuliko leo hii.
Ndio.
Kwa hiyo maamuzi yote atakayofanya, mimi kwangu naunga mkono, sio wa kwanza yeye kufanya hivyo.
Unataka kuniambia ile kauli yangu ambayo mara nyingi huwa napenda kuzungumza kwamba tunapofanya kazi huwa tuhitaji hekima za mtu yoyote kwa sababu hatusaidiwi.
Ya, inabidi ufanye kazi ambayo wewe unatakiwa. Yaani wewe kama mchezaji una namba striker, watu wanakudai magoli, funga magoli.
Ndio.
Baadaye ukienda mezani kuongeza mkataba, basi unakuwa na sababu wewe kuweza kuongeza mkataba.
Ndio.
Lakini wewe kiwango chako duni, alafu uje kusumbua watu katika kuongeza mikataba, hata kusumbua.
Sawa. Bwana, kwenye maisha yote yale ya kazi, Yusuf Katalambula anakuambia unapofanya kazi pia hakikisha unapata pesa yako kwa ajili ya kuendesha maisha yako na yale mahitaji yako muhimu, basi hiyo sehemu wawe wanayatimiza vizuri. Otherwise tafuta sehemu nyingine, usifanye kazi kwa kuhisi unasaidiwa, hapo unakosea. Kwa hiyo hiki ambacho anakifanya Kibu Denis Prosper ni kutafuta kesho yake iliyokuwa bora zaidi. Si maneno yangu, ni maneno ya Yusuf Katalambula. Je, unamuunga mkono kwa asilimia ngapi? Dondosha comment yako hapo, alafu comment vizuri kweli kweli, share na mambo yatakuwa mwake mwake. Hakika tumeenjoy madini kweli kweli kutoka hapa Data Sports. Sido bla bla. Tunapoa nguvu na Tan Nice ni kampuni bora kweli kweli ya kuzalisha na kusambaza mapotebo mazuri, yanapatikana kwa bei tofauti tofauti. Fanya hivyo bwana ili uweze kupata kitu kilichokuwa bomba na wateja wako waweze kuenjoy huduma bora na bomba kweli kweli nyakati zote. Mimi itoshe tu kusema wailalika maasalam.